Yes, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Bwana, ni wakati wa mapumziko, ligi zikiwa zipo ukingoni, stories zikiwa ni nyingi, huku usajili, huku Simba hawapoi, huku kuna jambo Young Africans nao hawapoi. Wakati huu niko na shabiki wa Young Africans Lastborn ambaye anafahamika hivyo, lakini pia anafahamika kwa jina la Kev. Tuko naye hapa tupate kuzungumza mawili machache kipindi hiki ambacho timu ziko likizo soka, watu sasa wanaishi kwenye story, sio uhalisia tena. Atuambie kwake yeye story gani imemkosha kwa siku za hivi karibuni. Kevin.
Naam. Naona hapo wakati tunafungua interview umesema tuko kwenye mapumziko. Mpira uwanjani umestop kidogo, umehamia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini katika kipindi ambacho mashabiki wa mpira tunapitia hali ngumu ni kipindi hichi. Unasikia Chama anaenda sehemu fulani, Msonda anaenda TP Mazembe. Yaani zile tetesi za mpira zinakuwa zina joto lake, yani
Mara Mangungu yuko tayari kutoa hela za usajili.
mara Mangungu yuko tayari, mara Try Again kaingia katoka, mara Mo kaja akajirekodi kaposti, mara kidogo watu wamekula collaboration ya kwake yeye na ya klabu. Yani mambo yanakuwa ni mengi. Kwa nadhani katika kipindi ambacho mashabiki wa mpira tuko vuguvugu, hatuelewi kipi ni kipi, lipi ni lipi, ni katika kipindi hichi. Yani wachezaji wameenda kupumzika, lakini sisi mashabiki ni kama bado tuko viwanjani kwenye mitandao ya kijamii.
Tulimaliza msimu na Try Again, wakati huu tunazungumza hatuna Try Again, hayupo tena. Kwako wewe unapigilia msumari au unaomboleza kuondoka kwa Try Again pale Simba?
Yaliokuwa ndani ya kikosi cha Simba kwenye taasisi ya Simba yanasikitisha. Nadhani katika kitu ambacho tunatakiwa kushukuru sisi watu wa Yanga ni kumpata tajiri ambaye hana gubu, tajiri ambaye alalamiki kwenye mitandao ya kijamii, tajiri ambaye kitu kidogo akiwezi kumpa pressure akaja kwenye mitandao ya kijamii akaandika kitu kingine. Nadhani jana wote tulikuwa mashahidi hapa, jioni jioni tu hivi jua likiwa lazama, Try Again amekuja amesema amejiuzulu. Masaa machache mbele, hata sita sidhani kama alikuwa amefika. Tunaona Mohamed Dewji naye anakuja na mapendekezo yake. Kwa hiyo nadhani ndani ya Simba kuna mambo mengi. Nadhani sisi tunaanza kupata picha sasa Simba inaongozwa kiuni kiuni. Na katika kitu ambacho tunatakiwa kukemea wadau wa mpira ni viongozi wa mpira wa Tanzania kuacha kuishi kingekewa ngekewa. Kingekewa kingekewa kwa sababu gani? Mazingira yaliyokuwa ndani ya kikosi cha Simba yanaonyesha bado viongozi wetu wa mpira Tanzania ni, I don't know why, ni elimu au ni kitu gani kinawatatiza au ni uchu wa madaraka au ni tamaa. Yaani haiwezekani mtu anajiuzulu dakika chache anakuja tena anapewa cheo kwenye position hiyo hiyo ambayo amejiuzulu. Jana tumemsikia Mo Dewji anasema kwamba Try Again hata muacha nyuma. Ni huyo huyo Try Again saa kadhaa nyuma alisema amejiuzulu na anabaki kuwa mwanachama wa klabu ya Simba. Sasa ametoka kuwa mwanachama dakika 6 7 masaa mawili amerudishwa tena kwenye uongozi wa Simba. Kwa hiyo nadhani katika mambo yanayofikirisha ni hayo mambo yanayoendelea ndani ya kikosi cha Simba. Unaweza ukaona tu ni Simba peke yake, lakini kwa jicho lingine ukitazama ni kama yanaathiri mpira wa Tanzania. Leo anatokea ndani ya kikosi cha Simba, kesho na kesho kutwa anaweza akatokea ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tunatakiwa tukemee kwa pamoja. Na shida ndugu yangu pale kwenye kikosi chao na timu yao, nadhani tunaanza kupata majibu kwa nini mzee Kilomoni alikuwa anakutana na zile kadhia muda anapodaiwa hati ya umiliki wa klabu ya Simba, lile sakata lake mpaka anakamatwa na mapolisi, kuja baadaye kwa ndugu yangu Hamisi Kigwangalla akaja akakazia, baadaye akaja akatoka CPA baada ya kusikia taarifa mwekezaji ameandika barua baadhi ya watendaji wa klabu ya Simba wajiuzulu pale kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa nadhani Simba inamhitaji mtu mwingine, viongozi wengine ili kuendelea, kwa sababu as we speak Try Again tayari yuko Simba kwa muda mrefu, Mo Dewji tayari yuko Simba kwa muda mrefu. Kwa nadhani hata Mo mwenyewe anafahamu kwamba yeye anahitaji Simba kuliko hata Simba inavyomhitaji Mo Dewji. Kama ameweza kutoka kuiongoza timu kwenye miaka miwili, bado Simba ameweza kustruggle na wameweza hata kufika hizo hatua za robo finali mara mbili mtawaliwa. It means nini? Simba anaweza akapata mwekezaji mwingine na Simba anaweza akasimama peke yake bila kumtegemea Mo Dewji. Kwa nadhani tutoke kwanza kwenye falsafa ya kujua mtu fulani bila yeye klabu haiwezi kaenda. Young Africans alikuwepo Manji. Era za Manji zilikuja zikaondoka, sasa hizi tuko kwenye era za GSM. Kwa hiyo nadhani katika kitu ambacho Simba anatakiwa kukikubali mapema ni kuachana na uongozi wa Mo Dewji. Na inafikirisha Mo jana wakati anarekodi ile video iliyopostiwa kwenye klabu ya Simba na kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, inasema kwamba amesharudi kuwa mwenyekiti wa bodi na atachagua wajumbe wengine wa kwenye bodi.
Alafu saa chache hizo hizo Try Again alitoka kutuambia kwamba ameamua kuiacha ile nafasi ya mwenyekiti wa bodi na ameipeleka kwa Mohamed Dewji. Yaani anaojiuzulu unakaa chini unajiuliza anapata wapi authority ya kusema kwamba anamchagua mwingine. Yaani leo unaondoka ofisini, wewe ni kiongozi labda wa nchi, wa mkoa, unasema kuanzia leo mimi nimejiuzulu, lakini napendekeza mtu mwingine a take position yangu. Ni kitu ambacho kinafikirisha na wote tunafahamu mchakato transformation ya Simba haijakamilika. Kama transformation hakuna, huyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anatoka wapi? Anakuja kuongoza bodi ipi ambaye haijahalalishwa? Anakuja kuongoza bodi ya korosho? Hapana. Kwa nadhani katika kitu ambacho Simba wamekwama ni katika hizi kurisishana, ni katika au viongozi ambao wana uchu wa madaraka. Leo hii Mo Dewji aliiacha Simba akiwa ni mwekezaji, wakampa cheo cha rais wa heshima. Yaani muda Try Again amepewa mamlaka ya kuiongoza ile bodi, akaamua kumfanya Mo Dewji kuwa rais wa heshima. Leo hii Try Again huyo ambaye aliletwa na Mo Dewji anaachia madaraka, anampa Mo Dewji. Mo Dewji huyo huyo aliyepewa madaraka saa chache anakuja anatuambia Try Again hata mwache. Kwa nadhani kuna kurithishana fulani hivi pale kwenye majukumu ya kikosi cha Simba. Nadhani katika mtu ambaye ana all rights, ana mamlaka yote, nadhani bado ni Mangungu, kwa sababu wanachama wa klabu ya Simba walikaa wakaweka kura zao wakamchagua kwa idadi ya kura nyingi aiongoze klabu yao. Na ukiangalia upande wa zile hisa, yeye anamiliki 51. Hilo sakata la mwekezaji na bodi ya wakurugenzi, nadhani hilo ni sakata jingine, lakini mpaka sasa hizi tukienda mahakamani fairly kabisa mmiliki wa Simba bado anabaki kuwa kiongozi wao huyo Murtaza Mangungu. Mo Dewji, Barbara, sijui Try Again, CPA yule juzi nimemwona ameongea mambo mazito sana. Kumbe watu wanauziana mpaka boxer kwenye klabu, watu wanauziana mpaka hela za kukodi vyumba. Kwa nadhani Simba kuna shida kubwa, na shida kubwa inaanzia kwa Mo Dewji. Mo Dewji anatakiwa kufahamu kwamba Simba ni kubwa na Simba imtegemei, ila yeye anaitegemea Simba. Ameweka matangazo yake kwenye jezi ya Simba lukuki mengi huku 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 nyuma yapo mengi sana. Kwa hiyo nadhani Mo anabaki kuwa mzizi wa fitna na shida kubwa ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu kama leo ameweza kuamka na kujipa mamlaka ya kusema ataenda kuchagua wajumbe kwenye hiyo bodi ambaye yeye ni mkurugenzi wa hiyo bodi, ambaye kimamlaka serikali yenyewe haijathibitisha kama Simba tayari ni kampuni, na bado unapata ukakasi. Simba inaongozwa kivipi? Kama Simba tumeshakubali ni kampuni, always tunajua kampuni order inatoka from the top to the down. Lakini mwisho wa siku Simba tunachokiona sasa hizi ni order inatoka from bottom up. Yaani order inatoka chini inaenda juu. Leo hii tumemwona Mangungu amesema ataweka hela zake, yeye afahamu taarifa za watu wa Simba au wajumbe na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Na akaenda mbali zaidi kasema wao watakaa chini watamchagua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. So it means Mangungu yuko against Mo Dewji. Barbara Gonzalez ambaye tumemwona kwenye mitandao ya kijamii ni kama haeleweki. Leo ametweet hivi, kesho ametweet hivi. Sasa ile ndo tunasema iko wapi hierarchy ya kampuni? Hierarchy inaanzia kwa mwekezaji, inaanzia kwa mwenyekiti mwenye hisa nyingi au wapi? Kwa nadhani Simba walianza kufeli kwanza kuanzia kwenye katiba. Ukiisoma katiba ya Simba ni kama mwenyekiti wa klabu ambaye mwenye hisa nyingi cheo chake kimebaki kama ceremony kwenye bodi ya wakurugenzi. Yaani Mangungu anamiliki hisa 51% za wanachama wenye klabu yao, akienda kwenye bodi ya wakurugenzi anakuwa tu kama mwakilishi au kama mjumbe mwingine, anakuwa ana tofauti na Isha Baraka, ana tofauti na CPA Isa Masud. Kwa nadhani Simba warudi kwanza kwenye katiba yao inasema nini kabla ya kuja kwenye hii varangati lingine. Ila kwa mimi ninachofahamu kwa sheria nilivyozisoma kwenye katiba ya Simba nilivyosoma, namtambua Mangungu kama bosi wa watu wote pale ndani ya Simba. Yaani Mangungu as we speak ni bosi wa Mo Dewji, ni bosi wa Try Again, ni bosi wa CPA Masud. Yaani Mangungu ndo ana kauli sasa hizi. Yaani tukisema sasa hizi Simba hii ni kampuni, Simba hii ni taasisi, nani kiongozi mkubwa kwenye taasisi? Tunaanza kwa Mangungu. Unavyomuona Engineer Hersi pale ndani ya klabu ya Yanga, ndo tunavyomuona Murtaza Mangungu kwenye klabu ya Simba. Lakini kuna nyakati ambazo hapa ni kama ameondoa heshima yake. Tulimuona rais wa CAF amekuja hapa, rais wa FIFA amekuja hapa. Kuna nyakati mpaka tukamwona Arsene Wenger amekuja wakati ule wa African Football League. Tulimuona Mo Dewji anatambulishwa kama mwenyekiti wa Simba. Lakini hukumuona Murtaza Mangungu akitoka akishout akilalamika kwa nini position yake imetangazwa mtu mwingine. Kwa hiyo it means nini? Mo Dewji kuna namna ameiweka Simba imtukuze yeye kuliko yeye kuiheshimisha Simba. Kama kweli anaipenda Simba, hii miaka miwili kwa nini alijitenga na timu? Muda Try Again anasajili yeye, muda Try Again anapambana klabu ikae katika msimamo mzuri, yeye alikuwepo wapi?
Kuna nyakati hapa Luis Jose Miquissone alikuwa anataka kusajiliwa na Simba kabla hajaja, akawa ana tweet sijui kuna mchezaji fulani X anafanya fulani na fulani na fulani, lakini mwisho wa siku tukamwona Miquissone amekuja. Kwa nadhani ni mtu ambaye timu ikifanya vizuri mtamuona, timu ikifanya vibaya mtamuona, ni kama anaendeshwa. Kuna nyakati hapa Simba alikuwa na face match kubwa, siku moja kabla anakuja ana tweet vitu vya kipumbavu. Kwa nadhani Mo Dewji is a big problem. Hii Watanzania hawataelewa, lakini nadhani impact watakuja kuiona baadaye. Muda Kilomoni anaongea walikuwa muoni, yakatokea. Aliyoongea Kibwangala walikuwa wamuoni, yakaja yakatokea. Nadhani hata hao wanaosimama upande wa Mo Dewji na ndo wengi kuliko watu wengine, itafika nyakati nao wataelewa kuna namna Mo alikuwa anateleza katika kuiendesha Simba. Turudi kikatiba.
Tumalize na hii kwa kile ambacho kimetokea jana, Mohamed Dewji kutangaza kwa umma kwamba anarudi Simba miguu miwili, anarudi jumla jumla, anarudi kwa 100% kwa Simba. Ni tiba au ni homa inazidi kuendelea, homa inazidi kupamba moto?
Unajua watu wanasemaga usimeze paracetamol kutuliza malaria ambayo baadaye itafumuka. Nadhani wangetafuta kwanza mzizi, shida iko wapi, ndo waeke mambo mengine sawa. Lakini kwa mfano kama hao wanaodhani kwamba Mo Dewji kurudi ndo tiba ya kila kitu, wakati ndo jibu mwafaka litakuja kujibu kama ulikuwa ni mwafaka au not. Lakini kwangu mimi kusema kwamba Mo amerudi atasajili, sijui atafanya hivi kwamba ndo Young Africans tutasheki, huo ni uongo. Mimi nilishawaambia watu wa Simba pale, nikawaambia kitu kimoja. Mkitaka Simba irudi ile ambayo ilikuwa inatunyanyasa, mchague mawili. Mfanye reshuffle kwenye uongozi na kwenye management, muwe na watu wapya ambao watakuwa na uchu ya mafanikio. Mo Dewji unamrudisha saizi kwenye bodi, tayari ashafika robo finali karibu 3. Ashachukua ubingwa karibu back to back mara 4. Unamrudisha leo hana uchu. Mweke mtu kama Engineer Hersi ambaye ndo kwanza anatafuta mafanikio. Mweke mwekezaji ambaye hana gubu, alalamiki. Na wawekezaji Tanzania wako wengi. Yaani bilioni 20 saizi wawekezaji wengi tu Simba wanakuja wanaweka. Sasa hivi tunavyoiongelea Simba haiwezi kawa na thamani ya bilioni 20. Lazima iwe above bilioni 20. Na watu wa kuweka hela wapo, sio tu Mo Dewji. Kwa nadhani sio suluhisho Mo Dewji kurejea kwenye bodi ambaye haina uhalali. Mimi napenda kuita bodi tu ya korosho. Kwa sababu kama FFC hawajapitisha, mwenyekiti wa timu haifahamu hiyo bodi, wewe ni nani unakuja kutuambia ni bodi ya wakurugenzi? Kwa nadhani Mo sio suluhisho. Otherwise kama marehemu mzee wetu Try Again, nani ule Hans Poppe atarudi, naweza nikasema Simba wanaweza wakafanya kitu. Ila kama Hans Poppe arudi, arudi Mo Dewji, arudi Barbara Gonzalez, arudi Azim Dewji, lakini bado Simba ataendelea kustruggle. Mtu ambaye kidogo alikuwa anaiweza ile Simba ni mzee wetu marehemu Hans Poppe. Kwa kama Hans Poppe hayupo, bado swala la ubingwa na Simba silioni, bado ataendelea kustruggle. Zile back to back za kwetu zile za miaka 8 bado tunaziona zikiendelea kushine. Mo Dewji ni mtu ambaye unajua sometimes fedha isinunue utu, fedha isinunue uhalisia. Tunaheshimu na mpira wetu kabisa tunajua unahitaji fedha, lakini njoo kwa strategy, njoo kwa mipangilio, sio tu unakuja kwa sababu wewe una pesa na wanachama wanakuamini. Yaani usitafute ile mob empathy na public empathy ili wewe kufanya kitu kingine kwenye klabu ya watu. Kwa hiyo nadhani Simba wataendelea kuteseka kwa sababu hawajui zimu lao liko wapi. Na Waswahili wanasema zimu likujualo halikuli likakwisha. Unaweza ukamwona Mo Dewji yuko bright, lakini kaa jiulize kwa nini Mo Dewji amekuwa yuko against na upande wa wanachama. Yeye mwekezaji, kwa nini anakuwa against na kina Mangungu?
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Kila la heri ndugu yangu.
Shukrani sana.